Nadhani mara kadhaa ulishawahi sikia na kuambiwa kwamba dunia haina siri. Hili ni neno ambalo kama utalichukulia serious lina vitu vingi sana ndani yake. Kinachoendelea kwenye ndoa ya Jacqueline Wolper na mshikaji wetu brother kaka wa kuitwa Kusah ni story fulani hivi inayotuchanganya mpaka sasa hivi. Juzi nilikujuza kupitia hapa Hot Chamber nikasema moja kati ya ugomvi mkubwa unaoendelea sasa hivi unamfanya Jacqueline Wolper na dada yetu bana ambaye anashinda na mbea wa taifa, na yeye mwenyewe pia anajiita dada wa mbea. Huyu ni Maimartha wa Jesse. Zamani walimuita hivyo bana, lakini sasa hivi ukimuita Maimartha inatosha tu. Yeye ametoa stori na siri watu wengi waliokuwa hawaifahamu juu ya mahusiano ya mzee baba Kusah pamoja na Jacqueline Wolper. Ni wapi ambapo huwa wanakutana. Jana pia Juma Lokole amelikazia hili na kueleza ni sehemu gani ambapo wao huwa wanakutana. Ndoa za dada zetu hawa celebrity huwa zina mambo mengi sana. Yaani drama ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana tu. Hakuna kinachotufurahisha kwenye hii story tunapoisikia, kwa kuwa mimi na wewe naamini tuliomba ndoa hii ya dada yetu Jacqueline Wolper angalau ifike mbali, zisiwe zile zinazodumu mwezi mmoja then baadaye yanakuja kutokea majambozi. Kwa mfano ni kama tu kilichotokea kwenye ndoa ya Diva the Boss. Unafahamu alivyojimaliza kwa Abdulrazak Salim, akabadili mpaka jina la ukoo. Huyu Diva the Boss akasema mpaka kwenye majina ya kadi zake za bank, NIDA na sehemu zingine atatumia jina la shemeji. Yani alienda kuapa mahakamani, yeye ukoo wake ni Abdulrazak Salim. Yani yule Diva kumwacha yule mzee baba, kazi ipo, labda watambike tu. Kwa Jacqueline Wolper hatukutegemea hili ambalo tunalisikia, ukizingatia pia Jackie ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa proud sana na mwanaume wake, tena tangu alipopata nafasi ya kupata ujauzito na hata kumsaidia ama kumsababisha Jackie kuitwa mama mpaka leo. Kubwa zaidi ni pale ambapo Jackie amekuwa akizungumza namna ambavyo anatamani ndoa yake ifike mbali. Sasa hivi ni takriban miezi kadhaa Jacqueline Wolper haonekani kuwa karibu tena na mumewe Rich Mitindo. Tumejuzwa kwamba Rich Mitindo yupo zake huko China. Amekaa takriban miezi 4 sasa hivi inakaribia 5. Sababu kubwa Jackie anasema ni mambo ya kibiashara. Kwenye interview kadhaa, hizi interview kadhaa ambazo amekuwa akizifanya Jackie, ameulizwa sana kuhusiana na namna ambavyo kama Rich atakuwa na mchiti huko alipo, kwa kuwa ni muda mrefu amekaa mbali. Anasema hana noma, yeye anamruhusu mshikaji afanye, lakini asisahau kinga. Kubwa zaidi, asisahau kutembea na wanawake ambao sio type chini ya Jacqueline Wolper, yani sio wanawake chipu sana kuliko yeye, yani hata yeye akiwaona awe anashtuka. Wengine wanasema hizi ndio sababu chache ambazo Jackie zinamfanya awe huru na kumruhusu Rich afanye hivyo, kwa kuwa yeye pia anachezesha mchezo. Juma Lokole anasema Jacqueline Wolper pamoja na Kusah wamekuwa wakichiti muda mrefu, na huu ni mmoja kati ya ugomvi ambao unapelekea Kusah na Aunty Ezekiel kugombana kila siku, kwa kuwa Aunty anataka kujua ukweli wa hili jambo. Aunty Ezekiel na Jacqueline Wolper sasa hivi unaambiwa hawakopoa kabisa kwa sababu ya hizi mambo. Aunty Ezekiel ana picha chache tu zinazompa uhalisia wa kwamba hawa jamaa wana date pamoja. Juma Lokole anasema inatajwa kwamba wao huwa wanakutana Mbezi Beach kule, nafikiri ni Mbezi mwisho kwa Karen Simba, Mbezi juu bana, huwa wanakutana huko mara kadhaa. Juma Lokole anasema Karen Simba anafahamu ukweli. Kama humjui Karen Simba ni yule victim aliyotumika kwenye video ya Single Again ya Harmonize. So huko ndio huwa wanakutana. Ni bidada ambaye pia nafikiri ana sehemu yake ya vinywaji na vitu vingi tu huko maeneo ya Mbezi. Hilo nimekujuza. So Juma Lokole anasema hiko ndo kitu ambacho kinaendelea na kuna vitu vingi vipo hapo. So Jacqueline Wolper na Kusah wana jambo lao ambalo wamekuwa wakiendelea kulifanya kwa siri. Ni kitu gani ambacho unakitabiri kwenye ndoa ya Jacqueline Wolper mpaka sasa hivi kwa haya ambayo yanaendelea? Moja, nimekupa hiyo picha kwamba bwana Rich Mitindo, baba ya mtoto wa Jackie, babake na P, hayupo Bongo takriban miezi 4 na inaenda 5 sasa hivi. Ukiuliza sababu kwa Jackie, anasema eti jamaa yupo kibiashara China. Ni miezi mingi sana imekaa. So hili tumekuwa tunalisubiri pia tuweze kulifahamu ukweli, kama ni ndoa imevunjika, mzee baba amekimbia vita, Ama kuna ukweli juu ya hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu dunia haina siri na dunia ni tambara bovu. Ikitoboka mimi nawe tutafahamu what is going on and what is popping. Mimi naitwa Samba kwa maana ya SMBA na hii ni Hot Chamber kwa maana ya Hot Hot. Nikirudi tu mimi nitakuwa na story mobu na ya moto zaidi. Kaa karibu na Hot Chamber, don't go anywhere. Friends tell friends, we go back soon. Mimi ni Samba, see you next time.